Mume kamwacha mke lakini kadai mahari. Mume ukimwacha mke hudai mahari, ila mke atake kuachwa. Kuna mawili hapo. Mume ukiamua kumwacha mke hudai mahari. Sika tumefahamiana hivyo. Wala ta'khudhu minhunna shay'a atakhudhunahu buhtanan wa ithman mubina wa kaifa ta'khudhunahu wa qad afdha ba'dukum ila ba'dhin wa akhadhna minkum mithaqan ghalidha. Ukiacha wewe mume huna haki ya kudai mahari. Kwa hivyo tufahamiane hapo kwanza. Lakini akitaka mke aachwe kwa sababu zake yeye mwenyewe, hii ndio inaitwa khulu. Kwa sababu talaka kuna za namna tatu. Mimi nasema namna tatu. Kuna talaka biismi talaq, hii ndio inayotoka kwa mume akampa mke. Hii haina kurejeshewa vitu vyake wala haina kurejeshewa mahari. Wa talaqu biismi alkhulu, na talaka kwa njia ya khulu, hii anaomba mwanamke alipe mahari ili apate, tunasema ananunua. Hii imetokea kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kutaka yeye mke aachwe bila sababu za kisheria zinazompa kwamba aachwe, ila yeye mwenyewe tu hatosimamisha mipaka ya Mwenyezi Mungu, kama alivyosema kwa Thabit, akrahul kufra, naogopa ukafiri, sitomkaribisha. Hayo amesema mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, akrahul kufra, mimi naogopa ukafiri. Mama huyo anaitwa Ummu Jamila. Katika riwaya nyingine alipokwenda kwa Mtume kwa Thabit bin Qais asema akrahul kufra, mimi nachukia ukafiri kuja kunifika, sitomkamilizia haki zake, wana simtia aibu ya Uislamu ya amali zake, ananilisha, lakini kumtekelezea shida zake sasa tena mie siwezi na kukaa na huyu mwanamke. Ndo akaulizwa, aturidina hadiqatahu, utarejesha ile mahari aliolewa kwa konde? Qalat naam wa ziyada, hiyo nawe kama nataka zaidi nitampa pia. Asema kama amma ziyada fala, hiyo zaidi chukua mwenyewe, we mpe. Thabit, khudh hadiqataka wa talliqaha tatliqa, chukua konde yako mpe. Na hapa pana maneno tele. Je, 2000 zile ulizoolea mwaka 70 ndio zile zile? Hapa tutafungua mlango mwingine. Au aeke mahari ambayo yataweza kuweka mke. Wanazuoni wamesema ikiwa kaolewa kwa kitu ambacho kinapungua thamani, basi aeke kitu chenye thamani. La ikiwa kaoa kwa kitu chenye thamani, arejeshe kile kile. Kama kaolewa kwa nyumba, arejeshe nyumba yake. Nyumba ilikuwa 30,000 unapata nyumba, 30,000 unapata kiwanja. Arejeshe kiwanja cha watu, auze milioni 1, akaoe mke mwingine. Kiwa kitu kinakwenda na wakati. La kama hii pesa yetu ya 3,000 tuliooa mwaka 70, 3,000 ningeenda hapo darajani nikija sinazo tena. Sikuweka mke hapa na khilafu na nazuoni tele. Mimi nakubali kwamba kaoa kwa pesa zilizokwenda na wakati, aeke pesa zilizokwenda na mke. Hata kama ilikuwa wazee wetu wako mpaka sasa wako 300 tu nyie. 300. Tukurejeshe 300 zako kama yupo. Hapa pana khilafu tele ya wanazuoni, lakini hii kuomba mahari ukapewa, sasa moyo ukarudi hapa kwanza mpaka mwanamke aridhike, kwa sababu ndio alotaka kuachwa. Huwezi wewe ukaenda ukaposa tena pale. Akiridhika mwanamke kuja kurejea kwa yule yule mume, hapa anazuoni anasema anaweza akarejea, lakini kwa ndoa nyingine au kwa kurejeshewa yale mahari yake, ndoa inaweza ikaendelea ya kisasa, na ndoa inaweza ikaendelea mpaka ulimwengu umempata huko, akaona bora nirejee kwa yule yule mkuu mwenzangu. Hapa patakuwa na ndoa mpya, na yeye arejeshe kwanza yale mahari ya watu, sio aeke uchumi. Nipate uchumi huku, yani nirejeshe mahari. Hapa yani akirejeshewa mahari atakuwa na mahari yake. Mwanamke akitaka kurejea tena itabidi amuoe tena, sio bila mahari hapa, kwa sababu mahari tayari yamesharejeshwa kwake. Sasa akitaka kurejea itabidi ampe Mahari yake, wa atu nisaa sadukatihinna nihla, alipompa mahari tu ndoa imevunjika ile. Lakini huyu alotaka khulu, huwezi mume kumrejea mpaka aridhike mwenyewe. Wanazuoni wanasema akiridhika mwenyewe kuja kuishi na mume huyu huyu yawezekana, lakini pia madhali ulipewa mahari ya watu itabidi uyarejeshe tena, kwa sababu ile ndoa tayari ilikwishavunjika. Tumalize aya hii. At-talaqu marratani walmutallaqatu yatarabbasna bianfusihinna, na wanawake wenye kuachwa wabakie majumbani mwao bila ya kuolewa. Ndio yatarabbasna hapa. Yatarabbasna sio kubaki nyumbani peke yake tu, yatarabbasna bianfusihinna yani anin nikahi, wajizuie na kuolewa na waume wengine wakati wakiwa katika eda haijakamilika. Ndio yatarabbasna bianfusihinna, wajizuie nafsi zao na ndoa nyingine, thalathatu quru, mpaka zipite hedhi tatu wakati alipoachwa. Wala yahillu lahunna, wala haiwahalaliki kwa wao, an yaktumna ma khalaqa Allahu fi arhamihinna, kuweza kuficha kilichoumbwa na Mwenyezi Mungu katika matumbo yao ya uzazi. Akiwa mjamzito aseme mimi naondoka na ujauzito, na eda yake pale itakuwa azae ile mimba ndo eda, hata miezi 9 hata miezi 10. Wa ulatul ahmal ajaluhunna an yadhana hamlahun, hiyo imo katika surati Talaq. Na wenye mimba muda wao wa eda ni kuzizaa zile mimba zao, zikiwa zimekamilika hazikukamilika, ile kuiondosha tu ndani ya tumbo na eda yake, hata kama siku moja. Kaachwa leo, baadaye kesho kazaa, hana eda hiyo, eda imemaliza. Kaachwa leo, lakini baada ya miezi 6 ndo kazaa, miezi 6 hiyo. Kaachwa leo, baada ya miezi 9 ndo kajifungua, miezi 9 hiyo. Mtu mwenye mimba eda yake ni ile kuizaa mimba yake kwa kadiri ya ilivyoachwa. Imeachwa kuzaliwa muda mfupi, muda huo ndo wa eda huo. Wala yahillu lahunna, haihalaliki kwao, an yaktumna ma khalaqa Allahu fi arhamihinna, kuweza kuyaficha yale yaliyoumbwa na Mwenyezi Mungu katika matumbo yao, au kile alichokiumba Mwenyezi Mungu katika matumbo yao. In kunna yu'minna billahi wal yawmil akhir, kama mwanamke huyu au wanawake hawa wanamwamini Mwenyezi Mungu kweli kweli na wanaamini siku ya akhira ipo, basi wasifiche kilichokuwa kimeumbwa. Wa buulatuhunna, na hao waume zao hawa, ahaqu biraddihinna fi dhalik, wana haki kurejeshewa wake zao pindipo watataka kuwarejea wale wake katika hayo. In aradu islahan, kama watataka kufanya sulhu, kuishi maisha mapya yenye islahi ndani yake, basi warejeshewe. Walahunna, na wana hao wanawake juu yao, mithlu alladhi alaihinna, wana juu yao kulishwa, kuwekwa, kutunzwa. Mithlu alladhi alaihinna, kama ilivyo wao wana haki ya kutii zile amri za mule ndani. Wao bado ni wake, watii amri za ndani. Ndo walahunna mithlu alladhi alaihinna, na wao wana haki ya kutii amri kwa mume, na wao wana haki ya kulishwa kama ilivyokuwa ina haki ya kulishwa, madhali eda haijakamilika. Ndo walahunna, wana wao, mithlu, mfano alladhi alaihinna, wana wao haki ya kulishwa kama walivyokuwa wana wao haki ya kutii amri za ile nyumba. Isiwe tena kila mmoja korbushani mendo kushaniacha, baki humu, kwa sababu la tukhrijuhunna min buyutihinna wala yakhrujna illa ayatina bifahishatin mubayyina. Kwa hivyo wana haki ya kulishwa kama walivyokuwa na haki ya kutii amri. Ndio kipande hichi. Walahunna, wana wao wanawake, mithlu, wana haki ya kulishwa, mithlu alladhi alaihinna, juu ya kwamba na wao wana haki ya kutii zile amri, bil ma'rufin, kwa vizuri. Walirijali alaihinna daraja, na wanaume kwa hao wanawake wao wamepewa cheo, ndio maana wakakabidhiwa na talaka. Talaka haikukabidhiwa mwanamke. Kama hivyo ingekuwa waume wengi wangeachwa kila siku, pindi wangekabidhiwa wanawake talaka, tungekuwa tunaoa kila siku na tunaachwa kila siku. Lakini we mwanamume ndio uliokabidhiwa ile talaka, uitunze, uitoe kwa sababu.
Na wewe ndio mwenye hikma, umepewa, Waswahili wanasema umepewa kifua cha kuweza kudhibiti yale makubwa, basi usitoe ovyo ovyo tu. Wao hawakupewa kwa sababu hawana subra. Utaletewa buku na karatasi, iandike zote tatu hapa hapa, siku huo huo zote tatu ziandike hapa hapa, na wewe tena basi na mimi nishaziandika zote tatu, alafu waanza kupita, nimeziandika tatu, ndio vipi hizo? Aka umeziandika mwenyewe, alafu aje kuniuliza mie. Wewe umeziandika mwenyewe, alafu aje kuniuliza mie hizo tatu hizo. Na unaambiwa kama mwanamume kweli, kama mwanamume kweli una udume wewe, basi niache tena, uziache zote tatu. Na unafutuka, mimi mwanamume kweli na tatu nishakupa hizi hapa. Alafu unaranda kwa mashehe kuuliza uliza. Wewe una daraja, umepewa daraja na umepewa kuweza kuidhibiti. Wewe ukiona kupushanio, toka nenda zako, njoo usiku. Ndio umekimbia, basi mimi nipo pale pale. Haya, na mimi nipo pale pale, lakini tulale leo. Mambo yanakwenda hivyo, lakini usiwe mwepesi. Ndo walirijali alaihinna daraja, na wanaume ujue umepewa daraja na Allah wewe. Wallahu azizun hakimun, na Mwenyezi Mungu ni mwenye nguvu na mwingi wa hikma. Leo tukomee hapa, tumesoma moja, kesho tutaendelea, tutapata mbili tatu inshallah. Al-Fatiha. Na
Tunaambiwa kuna baadhi ya wanawake wanapata eda zao katika mwezi mmoja wa pili.
ndio
Je, hukumu yao hawa katika eda ya talaka
eda
ya kuachwa hukumu yao?
ya mwanzo,
Yaani,
mwezi mmoja wanakwenda mara mbili, yawezekana.
je, hukumu yao katika eda ya kukaa talaka itakuwa sawa sawa na kuwapa thalathata qurui au itakuwa
Sawa sawa na
kuwapa wa
mwenye kwenda hedhi, hedhi ndio muda wake wa talaka. Mwenye kwenda hedhi hata kama mwezi mmoja unusu, kesha kwenda zote tatu mathalan bila ugonjwa, au miezi miwili kesha kwenda zote tatu, huyo tatu zimemalizika na itakuwa amemaliza thalathata quru. Wa yule miezi mitatu imekuja kwa wale waliokuwa wamekata tamaa, wallai yaisna min almahidhi min nisaikum in irtabtum faiddatuhunna thalathata ashhurin wallai lam yahidhna, na wale waliokuwa hawana hedhi, waliokuwa hawana hedhi mfano wagonjwa wa kupata zile hedhi, lakini bado umri wake unasababisha kupata hedhi, miaka 20, miaka 20 bado anaweza kupata, lakini mgonjwa au kaolewa hajafika wakati wa kupata hedhi, naye akaachwa, huyu itabidi akae hiyo miezi mitatu. Lakini ya isna min almahid wanasema kuanzia miaka 52, wengine wamerejesha miaka ya 48. 48 inakuwa ile ya isna inakuwa tayari. Na huu umri huu na matatizo kieda, anaweza akapata mwezi huu akakaa miezi miwili hajapata, watatu ndo ikaja nyingine, akakaa miezi miwili mingine hajapata. Hii wakati wa isna una matatizo kweli katika kuhesabu eda. Huyu madhali anakwenda lazima akamilishe zile tahara tatu, hata kama atakuwa moja baada ya miezi miwili. Wanajijua wenyewe, mimi hapa madhali nishakwenda huu na mwaka wangu miaka 48 hii, basi mpaka naweza kukaa miezi miwili sijapata nyingine. Kwa hivyo pia nayo inarefuka mpaka akihakikisha sasa hivi sipati, hapo ndo ataweza kuweka miezi mitatu kwa mfululizo. Kwa hivyo huyu wa miaka 30, huyu kama hapati hedhi, huyu ni ugonjwa, lakini madhali kesha hakikisha hapati, na yeye atakaa vile vile miezi mitatu. Lakini huyu mwenye kwenda hedhi nayo kama mwezi mmoja anapata mara mbili, na mwezi wa pili akaimaliza ya tatu, tayari kishamaliza kwa muda miezi miwili unusu, au kwa muda mwezi mmoja unusu, au kwa muda miezi miwili. Lakini wale wanaokwenda kikawaida wao wananijua kwamba miezi mitatu nayo inakuja kwa siku kwa dufatun wahida, kwa mara moja tu, halafu anakaa inaondoka. Mwezi wa pili hivyo hivyo, anakaa siku tatu, nne, tano, nyingi saba, Nyingi 15, zaidi ya 15 inakuwa istihadha. Hapa hukumu ni ndogo, ni kubwa sana katika vitabu, lakini kwa ufupi, mwenye kwenda hedhi akae hedhi tatu, asiyokwenda hedhi kwa umri kibaru sinni. Kibaru sinni ndo sinul ais, ndo kibaru sinni. Hawa tena mshafika miaka 50 mnaachana. Mnaachana miaka 50. Kwa nini mwachane miaka 50? Lakini pia hukumu ipo. Wallahi yaisna min almahidhi min nisaikum, wale waliokata tamaa katika wake zenu kwenda hedhi zao hawapati tena, inakatika automatically kuanzia miaka 48, 50, 53, wanasema mwisho 56. Huko tena labda itokee ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kama anataka kupewa ujauzito lazima arejeshewe ile hedhi kama ilivyokuja kwa Nabii Ibrahim alayhi salatu wasalam, wa mraatuhu qaima fadhahikat ay hadat fabasharnaha bi Ishaqa. Lazima poe na ile hedhi ndio inapata mimba, lakini aghlabu miaka 50 huyo anakuwa sinul ais, huyo atahesabiwa miezi mitatu. Allahu aalam. Nafikiri pamekaa sawa hapo.